Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Siku ya leo nataka kuzungumzia dalili za kuachana na mpenzi wako nje na nyota. Karibu kwenye usikilizaji wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota na mapenzi. Ili kupata vipindi vyetu katika chaneli yetu ya YouTube, andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, subscribe, like na comment. Na kwa maswali mbalimbali fika ofisini kwetu au utatupigia simu kwa namba yetu itakayopita hapo chini ya video zetu. Kwa matatizo mbalimbali yanayohusu masuala ya nyota, kupata kazi, kuingia kwenye ndoa, kupata cheo na mambo mbalimbali utayapata kupitia ofisi yetu iliyoko Kifuru. Nitaongelea dalili za kuachwa na mpenzi wako au mwenzi wako. Mara nyingi kunapokuwa na viashiria kama vifuatavyo au dalili, lazima ushtuke uweze kujua hapa kuna shida, na kuna baadhi ya watu wengi wanakuwa hawawezi kujua mpaka matatizo yawe makubwa na yawe na utatuzi mzito au yawe na ukubwa wa kiwango kikubwa. Zipo dalili nyingi ambazo unaweza kuzijua ambazo zinaweza zikakuonyesha kabisa hapa mpenzi wangu hanihitaji, mme wangu au mke wangu hanihitaji. Ili uweze kuzisikiliza na uweze kusaidika kama una matatizo kama hayo, ni vizuri ukaweza kututegea sikio, na hizi ni dalili ambazo zitakufanya ujue tayari kuna viashiria au matatizo ambayo yameanza kwa mwenzi wako na utajaribu kuyafanyia kazi. Kwanza kabisa, upendo hupungua kwa kasi na kwa kiasi kikubwa. Alafu kingine, huonyesha dharau kubwa kwako ambayo hukuitarajia. Yaani anakuonyesha dharau kubwa ambayo hukuitarajia na hapo awali hakuweza kukuonyesha dharau hiyo. Tatu, ujeuri na kuto kusikilizwa kama mwanzo. Yaani anakuwa mjeuri na hawezi kukusikiliza kama mwanzo alivyokuwa anakusikiliza. Na nne, kuwa na nafasi ndogo ya kuwasiliana na wewe au kukujulia hali hata kama una watoto au umezaa naye, unaona. Namba tano, kukujibu mkato halafu yeye hajali chochote. Yaani anakujibu mkato halafu yeye hajali chochote. Yaani hajali unalipokeaje, hajali kwamba atanifikiriaje, hajali anaumia kiasi gani. Namba sita, kukosa muda wa kuongea na wewe au kuchati na wewe wakati mwanzo haikuwa hivyo. Hizo ni dalili za mpenzi wako kukuacha. Namba saba, kukuzimia simu au kupokea simu bila kuongea kitu chochote. Anaweza ukapiga simu akazima au ukapiga akapokea, halafu asikusikilize wala asiongee kitu chochote hata kama wewe utakuwa unaongea. Hizo ni dalili za mpenzi wako kukuacha. Namba nane ni kujiamini katika majibu ya karaha anayokujibu bila kujali wewe ni nani kwake. Yaani anatoa majibu ya karaha, hajali huyu ni mume wangu, hajali huyu ni mke wangu, hajali huyu ni nani. Namba tisa, kujibu message kwa wakati au kwa muda na siku anayojisikia mwenyewe. Kuna watu unajua wanaweza wakawa wanakaa nyumba moja, lakini akamuuliza mtu mwenzake kitu kwenye message na bado asimjibu mpaka hata kesho, akakaa kimya na wakati wako ndani pamoja. Sasa fikiria, hizo ni dalili za wapenzi kuachana. Na je, kama haukai naye uko mbali, kama uko naye ndani hawezi kujibu message au hataki kuzungumza na wewe, je, kwenye mahusiano mkiwa mbali itakuwaje? Namba 10, kama mlikuwa mnatoka kwenda kutembea wote, yani mlikuwa mnatoka, mpenzi wangu, mume wangu, twende tukatembee wote leo, tutoke mtoko, naita outing, zinakatika kabisa hizo. Hizo huwa zinakatika kabisa. Kisha kuwa na viashiria vya mpenzi wako kubadilika au kutaka kuachana au kufanya vituko au vitimbwi. Namba 11 ni vitu vingi ambavyo mwanzoni alikuwa anakushirikisha au anavikubali upande wako, anaanza kuvikataa na kuweka masharti. Namba 12, matumizi ndani yanapungua kwa wale ambao wanategemea kusaidiwa. Matumizi ndani yanapungua hata kama una watoto Na kama ni mpenzi alikuwa anakuhudumia, anaweza akaacha hata kukuhudumia au akapunguza huduma kabisa. Yaani anajua kabisa hii pesa hii nikimpa mpenzi wangu haimtoshi chochote. Sasa ile ndo anakupa wewe ili uweze kukasirika zaidi. Yaani ili uweze kupata jibu hapa kuna kitu gani? Unaona? Namba 13, jina zuri ulilokuwa unamuita, analifurahia, anaanza kulikataa sasa. Hata ukimuita ashtuki, hata ukimwandikia message mpenzi wangu sijui nani nani, yeye hajali, yani anaona kama sijui unamwambia kitu gani. Jina kabisa zuri lile ulikuwa unamuita baba fulani sijui yani sijui nani, analikataa moja kwa moja, hataki hata kulisikia. Haya ni mabadiliko makubwa katika ndoa au katika mapenzi. Na yale maneno mazuri ambayo mlikuwa mkiyaongea, hata ukimtamkia kwa wakati huo anaona kama vituko tu, huyu sijui anatamka kitu gani. Namba 14, anaanza kukufuatilia, yani anaanza kukutafutia visa vya kukushutumu sasa. Anaanza kutafutia visa vya kushutumu, labda anaweza akaanzisha we hauko mwaminifu, kumbe yeye ndo ameshakuwa sio mwaminifu. Yaani hivyo ni visa vidogo vidogo hapo sasa vya watu kutaka kuachana. Yeye ndo ana mtu, anaanza kugeuza kibao kwa sababu sasa ana dukuduku, ana miasira yake, anaanza kuambia wewe ndo una mtu. Siku hizi una mtu, ili ukasirike, ili yeye aweze kutimiza yale malengo yake anayoyataka. Na 15, anahangaika na simu yake, yani kama roho yake. Yani anahangaika na simu yake, kila anapohama kiti hiki anahama na ile simu. Anaenda chooni na simu, anaenda nje na simu. Yani atasahau vitu vyote lakini sio simu. Hizo ni dalili za mpenzi wako kukuacha au kuachana au kuwa na matatizo, yani anatembea na simu yake mahali popote. Anaweza akasikia hata mtoto tu amelia sauti ya chini akashtuka akajua ni simu yake inalia, akaiacha ndani, kumbe iko nayo mfukoni. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya mtu akajua kwamba hapa kuna dalili za kuachwa. Namba 15, namba 16, kutishia kukuacha bila sababu yoyote. Yaani anasema tu nitakuacha, sikutaki na nini. Mimi sikutaki. Kwa hiyo unajua kuna visa vingine katika ndoa au mahusiano vinafanyika mpaka we mwenyewe unachoka, yani ambaye uko kwenye hayo mahusiano. Yani unajiuliza sina baba, sina mama, sina pa kwenda, sina, bila yeye siwezi kuishi, kwa vituko kama hivyo ambavyo vinafanywa na mtu kama huyo. Namba 17, unakuta simu yake ilikuwa haina password, anaiweka password kwa wakati huo. Na wakati mwanzo alikuwa anaiacha hapo, unaweza ukatumia, hata watoto wanaweza wakachezea, inakuwa na password. Hiyo ndio inaweza ikaachwa sasa sehemu yoyote. Namba 18, kukosa uhuru wa kuongea na simu zake mbele yako. Yaani anakosa uhuru wa kuongea na simu zake sasa mbele yako. Wakati alikuwa anaongea na wafanyakazi wenzake mbele yako, alikuwa anaongea na ndugu mbele yako, alikuwa anaongea na ndugu zako mbele yako, lakini akikosa uhuru tu wa kutokuongea na mtu yoyote mbele yako, jua kuna mabadiliko makubwa sana kwenye hayo mahusiano. Yaani kuna vitu vinaendelea au kuna tatizo. Namba 19, safari nyingi za kushtukiza. Safari nyingi za kushtukiza, hata ukimkatalia mpenzi wangu usiende, na siku nyingine atalazimisha, ataondoka. Ukiona dalili kama hizo, dharau zimezidi, ameshaanza kukuona wewe sijui ni kitu gani na vitu kama hivyo. Namba 20, kama ni wapenzi wengine utakuta unapigwa marufuku kumtembelea, yani nyumbani kwake. Usije bila kuniambia. Sipo. Ukikurupuka bwana unaenda kumkuta yuko ndani kwake, ana chati chati na laptop au na nini au anafanya kitu chochote kile. Unaweza ukamkuta tu saa nyingine hata hana mwanamke au mwanamume, yuko peke yake, lakini kakwambia usije. Na mara nyingi kwenye mahusiano na mapenzi watu wengi wanaforce. Kwa nini nimekatazwa na wakati siku nyingine nilikuwa naenda, ananyanyuka kimya kimya. Kuna mmoja alinisimulia siku moja alienda akaruka ukuta kabisa mpaka majirani nifungulie mlango, kama unifungulie najitupa nipasuke. Majirani walipoona mambo yamechachamaa bwana, wakamwambia wewe kijana tunakuomba fungua mlango mwenzio aingie. Mtu kashapanda juu ya fence, ajali fence ina vioo ina nini, yeye haelewi. Kwa mapenzi bwana kuna mambo mengi. Hizi ni dalili za kuachwa au ni dalili za migogoro katika mahusiano yani. Unaona, usije nyumbani, usinitembelee mpaka nikwambie. Unaona? Vitu kama hivyo. Namba 21, dalili zingine ni kila mara ugomvi usioisha Na mara nyingine kupigana au kupigwa, yani ugomvi sio na mipaka, yani chokochoko nini, ili mradi tu mambo yasiende sawa katika ndoa. Hizi ni dalili ambazo tulikuwa tunazielezea za mtu kuhisi kwamba hapa nataka kuachwa au nataka kumwacha. Na kuna wengine kwenye mahusiano wanafanya makusudi. Yaani mwanadada au mwanakaka au mume anafanya makusudi, anasema huyu nitamfanyia visa paka aondoke. Yaani aondoke yeye mwenyewe. Na kweli kibinadamu ukimfanyia mtu visa vingi, anajiuliza pakwenda ninapo, hata kama hana pakwenda, atatafuta sehemu tu, hata kwa marafiki ataenda, hata kwa ndugu ataenda kukaa, kwa sababu kuna visa vya dalili za kuachana kimapenzi au kindoa ambazo huwa zinawafikia watu. Yaani mwishoni kabisa mtu paka anakata tamaa. Hata kama alikuwa anakupenda vipi, anajikuta anajenga chuki na wewe tena. Yaani anaweza akakuchukia zaidi yako wewe sasa ulioanzisha ule ugomvi. Kwa hiyo watu wenye dalili kama hizi katika mapenzi, ndoa, mahusiano, kama kweli unahitaji kuishi na mwenzi wako au kuendelea na ndoa, ukiona dalili kama hizo jua kabisa hizi zote ni dalili za kuachwa au kuachana, au mwenzangu analazimisha tuachane, au kapata mtu mwingine, Au ana mambo yake mengi tu anataka kujipanga tena upya, yani kwamba baada ya kuishi na wewe anaona tena hii haifai, natakiwa nitafute nafasi nyingine. Na watu kama hawa wapo ambao wanaendelea na safari kila wakati au wanaanzisha mahusiano mapya kila wakati. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Tulikuwa tunajaribu kuelezea dalili za mpenzi kukuacha nje na unajimu au na nyota.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.